Siku ya leo mwanadada Hamisa Mobetto ameweza kupata nafasi ya kufungua duka lake ambapo pia linapatikana pale Dar es Salaam maeneo ya Tandika, ambapo pia amelipa jina la Mobetto Styles. Of course pale linauza baadhi ya nguo za wanawake au za jinsia ya kike. Mchezaji kutoka katika klabu ya Yanga Stephane Aziz Ki mwenyewe alifika pale kwa ajili ya kuwa moja kati ya wale ambao pia ni wazinduzi kama unavyotazama kwenye video. So alifika pale na dinga lake la maana, walinzi wa kutosha, na baada ya kufika of course kulikuwa na wanadada wengi ambao pia walifika pale kwa ajili ya kushuhudia uzinduzi wa duka hilo la Hamisa Mobetto. Lakini pia kikubwa zaidi ambacho Aziz Ki alichoweza kukifanya katika uzinduzi huo ni baada ya yeye kununua magauni ya kike takribani magauni 100, lakini baada ya kuyanunua wengi wakahoji labda anayanunua anayapeleka wapi. So baada ya kununua pale yale magauni 100 akaweza kugaia wanawake ambao pia walikuwepo pale waliohudhuria kwenye uzinduzi wa hili duka. Umeona? So Hamisa Mobetto pia amekuja namna fulani hivi kushukuru kwa sababu kabla ya uzinduzi huo yeye Aziz Ki alitakiwa kufika pale, lakini pia alitoa ahadi kwamba siku ya uzinduzi wa duka hili la Hamisa Mobetto ataweza kugawa zawadi mbalimbali ambazo yeye atazinunua hapo. So kupitia peji rasmi ya Hamisa Mobetto pale Instagram, yeye alisema, alitanguliza mwanzoni before, kabla ya tukio hili kutokea, akasema haya kazi kwenu, Aziz Ki leo anatoa zawadi ya magauni kwa watu 100 wa kwanza hapa dukani kwetu. Umeona, wote mnakaribishwa, wake kwa waume. Umeona, so kwa waume unaona unaweza ukadondoka pale ukanunua gauni la kama shemeji yetu and stuff like that. So baada ya hapo Mobetto pia kwenye peji yake rasmi ya Instagram, baada ya Aziz Ki kukamilisha zoezi hilo la kugawa hayo magauni 100 kwa wageni wale wa kwanza 100 ambao wafika pale, akaweza kupost na kusindikiza na caption akasema, umejua kuniheshimisha, asante sana kwa kuja jana, Mobetto Styles _Tandika, asante kwa kusapoti biashara yangu, Mwenyezi Mungu akubariki sana, usipungukiwe na chochote maishani. Umeona? So Aziz Ki pia akaja akareply akasema, I'm always here for you. So hawa ni moja kati ya celebrities. Mmoja ni mchezaji, lakini pia mwingine ni mwanamitindo, lakini pia ni mwanamuziki, tunajua anaimba, mwigizaji pia. Namzungumzia Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki. So wamekuwa ni watu fulani hivi wakionekana kama vile wapo kwenye mahusiano na mambo mengine, umeona, ingawa hayajawekwa wazi mpaka sasa hivi kuhusiana na mahusiano haya, umeona. So baada ya taarifa hii kufikia katika dawati la habari za kiburudani hapa ndani ya Kiswahili TV, nikaona sio mbaya nikusogezee ili uweze kuzifahamu kwa ukaribu zaidi, si ndio? So ndivyo hivyo ilivyokuwa kwenye uzinduzi wa hili duka la Hamisa Mobetto Mrimbwende kutoka Tanzania, lakini pia mwigizaji, mwanamitindo na mwanamuziki kutoka hapa hapa mipaka ya +255 Bongo Tanzania. Mimi naitwa Mr. Kodi 133 Morning himself mwenyewe kabisa. On IG unanipata the same as Morning himself _TZ, so ukidondoka pale itakuwa poa zaidi. Na sisi tunaitwa Kiswahili TV. Of course siku zote tuna ripoti taarifa zetu kutoka Geneva of Africa, inaitwa A Town, makao makuu ya Hip to the Hope. I'm out.